Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama kutoka Kigoma. Matokeo hayakuwa mazuri kwa Wanayanga, tupeane pole wote kwa pamoja. We did everything kwa ajili ya fainali ya jana, lakini Mungu ana mipango yake. Kwa hiyo tuwapongeze vijana wetu, wamefanya kazi kubwa, haikuwa rahisi kwao, na tuwapongeze pia mashabiki wa Yanga waliokuwa mkoa wa Kigoma na mikoa ya jirani waliojitokeza kuiunga mkono timu yao. Kuanzia sasa nafikiri ni mipango sahihi kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA, lakini pia maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
Timu itakuwa kwa muda gani mara baada ya kuanza kambi? Dakika mbili baada ya muda gani?
Taarifa kamili tutazitoa rasmi baada ya kuwa tumeshapanga, kwa sababu focus yetu ilikuwa kwenye hii mechi. Kwa hiyo tutaanza kufinalize hizo ratiba zilizofuata ikiwemo usajili wa wachezaji wapya pamoja na pre-season, lakini pia kuna mashindano ya CECAFA ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo ratiba kamili tutaitoa.
Hiyo unazungumzia kuhusu wachezaji wapya. Je, mmeshajua ni wachezaji wangapi ambao mnaweza mkaachana nao kwa sasa?
Ya bado ni mapema sana kusema kitu chochote. Nafikiri tutakapokuwa tayari tuta communicate.
Mlikuwa mmepanga mambo mengi kuweza kulichukua kombe. Ni kitu gani kimewafanya mpaka mwanguke kwenye hii finali?
Fainali ni fainali, manake lazima mshindi mmoja apatikane. Ingekuwa mechi ya kawaida labda ingeishia draw, lakini always kwenye fainali mshindi ni mmoja na waloshinda wameshinda. We tried so much, mmeona jana vijana wamepambana, second half wanaingia wakiwa pungufu, wanacheza dakika zote, goli inapatikana dakika za mwisho. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, ni sehemu ya mchezo, lakini there's always next time.